Mkoa wa Mjini Magharibi Unguja Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amemtaka mkuu wa wilaya ya Magharibi B Mheshimiwa Hamida Musa Hamisi kusimamia mradi wa ujenzi wa kiwanja cha michezo na mazoezi unaosimamiwa na kampuni ya Fili ili uweze kukamilika kwa wakati. Ametoa wito huo wakati alipotembelea mradi huo huko Kisakasaka wilaya ya Magharibi B Unguja, akiwa katika mwendelezo wa ziara yake katika wilaya hiyo. Amesema utekelezaji wa mradi huo ni miongoni mwa utekelezaji wa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuongeza ajira kwa wananchi, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025.
Kukushukuru sana mkuu wa wilaya, sana sana sana, na viongozi wenzako, katibu tawala na wilaya yako nzima. Kwanza moja, kwa kuona kuwapa kampuni hii kipaumbele na kulijua hili jambo kwamba ni kauli mbiu ya serikali. Hilo hongera sana, na kwa kweli umekwenda kwenye maono hasa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yale siku zote anayozungumza katika kuleta maendeleo kwenye miji na vijiji vyetu vya Wazanzibari na kwa maslahi ya Wazanzibari na Watanzania wote. Ninachoweza kukisema ni kwamba alhamdulillah, nimekuja kwenye kampuni hii ya FLA, nimekaguzwa, nimeona mradi huu DC. Mradi huu atakayetokea, tuseme tu atokee mwanadamu yoyote mwenye akili zake timamu, akawa na maono tofauti na tulio nayo hapa, pamoja na mimi niliyekuja leo, basi kwa kweli itaonekana mtu huyo wa ajabu sana. Lakini pia kwa kipekee ni washukuru wananchi wa Kombeni, nikushukuru Mheshimiwa Diwani na chama kizima cha Mapinduzi na uongozi mzima kwamba naamini katika masuala ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa mambo yetu yale na hili moja la msingi.
Awali, mkuu wa wilaya ya Magharibi B Unguja Mheshimiwa Hamida Musa Hamisi amemweleza mkuu huyo wa mkoa kwamba mradi huo unaoendeshwa na wawekezaji wadogo ambao utasaidia kuwawezesha wananchi wa eneo hilo kunufaika kwa ajira za muda mfupi na za kudumu. Hivyo uwekezaji huo unahitaji ushirikiano wa hali ya juu ili uweze kukamilika mradi huo kwa maslahi mapana ya wananchi wa Zanzibar na Watanzania wote.
Wamelianzisha, na kiukweli sisi kama wilaya tumeona kwamba ni jambo kubwa na linastahili kusaidiwa na kutiliwa nguvu. Mheshimiwa, tumeanza mazungumzo na kampuni hii ya namna gani tunaweza tukaendeleza huu mradi kwa fezi zote tatu kama walivyokueleza, na hatua kubwa wameshaianza kama inavyoonekana, lakini katika kuongeza wigo na kuharakisha mradi huu, na ndio maana kwenye maelezo wakati unauliza ulieleza mradi huu unaisha lini, kwa sababu najua dhamira ya serikali ni kuanzisha miradi kama hii na imalizike mara moja. Mheshimiwa Rais anapenda kutuambia sipendi miradi ya zaidi ya mwaka mmoja, lakini inategemea na vyanzo vya mapato ya namna gani huo mradi unaenda. Sasa hawa ni local investors, Mheshimiwa RC, ni wawekezaji wadogo wa ndani ambao wanahitaji kusapotiwa na serikali, na tumeanza mazungumzo kupitia fedha za ahueni ya Uviko 19 kwa kipengele cha kuangalia local investors ili tuone kama wanaweza kukidhi vile vigezo ambavyo serikali imeweka. Kwa hiyo tumeanza mazungumzo na wenzetu wa CRDB na tumekubaliana kwamba tutakuja kufanya ukaguzi wa pamoja wa mradi huu pamoja na Wizara ya Uwezeshaji ili tuone ni kwa jinsi gani na wao kama wawekezaji wadogo wanaweza kusapotiwa ili huu mradi ukamilike haraka kuliko kusubiri vile ambavyo wao wenyewe walikuwa wanakwenda.
Akitoa maelezo mafupi ya mradi huo, mwenyekiti wa mradi Mohamed Abdi Kadu amefahamisha kuwa lengo la mradi huo ni kuhuisha na kuimarisha afya za wananchi kupitia michezo mbalimbali yatakayofanyika kiwanjani hapo.
Lengo hasa la mradi huu, Mheshimiwa, ni kuhuisha na kuimarisha afya za kiwiliwili na akili, ili mtu atapokuja hapa atakuwa na Raha ya kuhuisha na kiwiliwili chake kwa mazoezi, kwa mpira na kwa vitu ambavyo vitatumika kwa ajili ya kuimarisha afya ya binadamu.
Nchi kwamba huu mradi kweli unategemea kuwa na customers wa aina mbili au wateja wa aina mbili. Na kuna watalii wa kutoka nje na kisha kuna Wazanzibari wenyewe ambao watakuwa wanakuja hapa. Kwa tutakuwa tuna vipimo tofauti vya malipo baina ya Wazanzibari na watalii ili kuweka unafuu kwa Wazanzibari, ili kila mmoja hapa aweze kuingia, haitakuwa bei ile ambayo ya kumkomoa mtu.
Mradi huo unaotarajiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 1.8 ambao kwa hatua za awali unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 7 mwaka huu.